Amen.
Amen.
Wengine hata mazingira sasa, jamani, mimi ningepimaje kabisa? Yani mimi mwenyewe nilijikuta kabisa ndio kwa hili sasa, ningepimaje? Sikiliza, ulitakiwa upime kabla. Wakati anakwambia I love you, I love you too, na unaambia you love me and I love you, let us go to test.
Yes.
Hello.
Amen.
Sio anakwambia I love you, anasema I love you too, anasema endelea na maisha. Wakati anasema I love you, I love you too, nenda hospitalini mkamtesti afya, alafu muendelee I love you too, happy, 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 baby, baby, chocolate nini, twende kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninyi mnaanza chocolate, mnaanza honey, mnaanza si sukari, mnaanza si nini, peremende, si na nini, alafu maisha yanaendelea, hamjui kinachoendelea. Lazima mjue afya. Haya, wewe kijana uliyelala na binti au wewe binti uliyelala na swali, umepima? Na unajuaje kama hajaathirika? Unajuaje kama hajaathirika? Kwa sababu wengine anaenda, hakuna kitu kibaya kama tamaa za mwili. Tamaa za mwili zikiwaka, Biblia inasema zinaa inaondoa ufahamu. Ya zinaa ikishawaka ndani, mtu hatafikiria kuna kutesti, mtu hatafikiria yani ataenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ushauri mwingine ulikuwa ni wa kimaandiko. Tumeishia andiko gani? Waefeso. Hapo tumemaliza. Okay. Kwa hiyo ushauri mwingine, ili uweze kushinda zinaa, dhibiti macho yako na mawazo yako. Dhibiti macho yako na mawazo yako. Naomba mtu mmoja tusomee, Mama Lydia tusomee Mathayo 5:28.
Mathayo 5 sura ya 28 inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amen. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani. Unajua kuna kutazama mtu kwa kumtamani. Kaumbika jamani, yani Mungu akinipa yule mtu. Mpaka anasema na Mungu akinipa na anajua anaenda kufanya zinaa. Kwa hiyo anasema kumwangalia mwanamke kwa kumtamani. Na kwa nini wanawake leo mpaka wamefika sehemu wanaona ni kama watamaniki, wanaamua kutamanisha wenyewe? Ilikuwa napita, nadhani ilikuwa kwenye kama TikTok, kama sio TikTok ni Facebook, ilikuwa nadhani TikTok. Nilikuwa napita nikakutana mtu mmoja akarusha clip ya mdada. Haya jamani, dunia anasemaje? Anasema wewe unayeniangalia, wewe unayeniangalia na kutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unachirusha mitandao, unafika pale sura peruzi, unapata kabisa wewe unayetazama wewe na kutaka.